Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Isaya 55 mstari wa 6. Biblia inasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kipindi hiki tulicho nacho sio kipindi cha makelele, ni kipindi cha kumtafuta Bwana. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atasamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, si njia zangu, asema Bwana. Bwana anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitisha maombi ya siku 40. Lazima sisi kama kanisa, badala ya kusubiri habari za kimtandao, sisi leo tutatafuta habari kwa Mungu wetu. Daudi alikataa kusikiliza maneno ya watu. Mama, baba, acha kusikiliza maneno ya watu. Kama unataka kushinda, lisikilize neno la Mungu. Maneno ya watu yatapita, neno la Mungu linadumu milele. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wakina Sauli walimwambia Daudi uwezi. Goliath anamwambia Daudi uwezi. Heri ya Bwana anamwambia Daudi uwezi. Dunia nzima inasema maombi hayawezi kutusaidia. Nataka nikwambie maombi yatatusaidia. Biblia inasema mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaona kuomba Mungu ni mambo ya kipumbavu, lakini nataka nikueleze, wamtumainio Bwana, Biblia inasema hawatatikisika milele yote. Kupoteza moto ni kitu kibaya. Poteza imani ni kitu kibaya. Nasi tukiomba, Bwana anasema Zaburi 91 11 12. Bwana anasema mkiomba nitawaagizia malaika. Na leo Bwana atume malaika waje kwenye familia yako, waje kwenye ndoa yako, waje kwa watoto wako, waje kwenye familia yako. Badala ya korona, Bwana atume malaika juu ya taifa letu, juu ya nchi yetu, juu ya familia zetu. Bwana anasema nitatuma malaika. Wakati shetani anatuma mauti, Bwana yeye anatuma malaika. Bwana atume malaika waje kwetu, waje kwa taifa letu. Tunapofunga na kuomba, Bwana anasema yeye atatufungulia njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya uchumi wetu. Ezra 8:21 hadi 23, andika. Bwana anasema nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava. Kanisa lazima lifunge. Anasema nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava, ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Anasema tulipoomba Bwana akatutakabali. Hivyo kufunga kwetu kutafanya Bwana afungue njia mahali ambapo hapana njia. Kama njia imefungwa, Bwana ametupa ufunguo. Isaya 22:22.
Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, na ufunguo wa Tanzania, na ufunguo wa Afrika, na ufunguo wa ulimwengu nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga, nawe utafunga, hapana atakayefungua. Yako mambo lazima uyafunge, magonjwa lazima uyafunge, misiba lazima uifunge, korona lazima tumfunge kwa jina la Yesu Kristo, lazima. Mathayo 16 mstari wa 18 19. Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Milango ya kuzimu, milango ya korona, milango ya wachawi, milango ya sita sita haitalishinda kanisa. Kanisa halipaswi kushindwa. Hawa ma-antichrist wanataka isifanyike ibada, lakini sisi tunatangaza ibada zitaendelea kwa jina la Yesu. Mlango wa kuzimu, mlango wa mpinga Kristo lazima ushindwe. Wako ma-antichrist wamekaa wakadesign corona ili watu wasiabudu, ili watu wasimuombe Mungu. Nataka nikueleze, midomo yetu haitafungwa. Soma Biblia, Danieli sura ya 6. Tatizo lenu hampendi kusoma maandiko. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 30. Biblia inasema ilimpendeza Dario, anataka kumuinua Danieli. Wakaweka amri, wapinga Kristo wakaweka amri kwamba siku 30 watu wasiombe, watu wasiombe dua kwa Mungu yoyote. Danieli alikataa, nasi tumekataa. Tutaomba dua iwe asubuhi, iwe jioni, iwe mchana, tutaomba Mungu wetu aliponye taifa letu. Kuomba ni lazima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.